FADLU DAVIS na Romain Folz watoleana uchovu kisa dabi, ambapo baada ya bodi ya ligi ya Tanzania TPLB kutangaza rasmi ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2025 2026 inatarajiwa kuanza Septemba 17, 2025 na kumalizika Mei 23, 2026. Katika ratiba hiyo mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo yani Simba dhidi ya Yanga mzunguko wa kwanza umepangwa kucheza tarehe 13 mwezi wa 12 2025. Pia mechi ya ufunguzi wa ligi zinazotarajiwa kuchezwa tarehe 17 mwezi wa 9 2025 ni pamoja mchezo wa KMC dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa KMC pamoja na Coastal Union versus Tanzania Prison kwenye uwanja wa Mkwakwani pamoja na dabi hiyo kubwa ambayo imekuwa ikitazamwa na watu wengi zaidi. Zipo dabi za msisimko pia katika mzunguko wa kwanza ikiwa ni pamoja na Mzizima dabi yani ya Simba kukiwasha dhidi ya Azam Novemba 2 katika dimba la KMC Complex Dar es Salaam, dabi ikikutanisha Azam versus Yanga. Hiyo nayo ni dabi ambayo inavutia watu wengi na imekuwa na mvuto zaidi na watu wengi kwamba hivyo makocha hao wameamua kutoleana uvivu, kila mmoja akionyesha kwamba sio mchovu kwenye masuala ya kukutana kwenye dabi au kwenye mashindano haya kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, ambapo kumbuke FADLU DAVIS yeye ndiye ambaye ana uzoefu mpaka sasa wa takriban msimu mmoja kwenye ligi yetu, hivyo anajua ni nini cha kufanya, lakini ni mtu ambaye amekutana na Yanga takriban mechi mbili au tatu, tofauti na Romain Folz ambaye yeye mpaka sasa hana uzoefu wote na dabi ya Kariakoo na ligi yenyewe ya NBC Premier League, hivyo atakuwa ni mgeni na yeye, lakini hajaonyesha unyonge wowote kwa kudai kwamba vyovyote vile ije muda wowote.